Karibu sana kunako tetesi za soka barani Ulaya, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, siku ya 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Karibu sana tuweze kufahamishana nini ambacho kimejiri huko kunako tetesi za soka Ulaya, hii ikiwa ni Talent Media. Langu jina Ali Swaleh Mshana, na kubwa zaidi ni kutoka pale Juventus tunaambiwa inawataka nyota hawa wa Liverpool na Manchester United. Karibu sana. Nottingham Forest wametoa ofa ya pound milioni 35 kumsajili mshambuliaji wa Crystal Palace Jean Philippe Mateta, lakini Palace wanataka kifurushi cha pound milioni 40 na watamruhusu Mfaransa huyo mwenye umri wa miaka 28 kuondoka ikiwa bei hiyo itafikiwa. Juventus pia wanavutiwa na winga wa Liverpool Muitaliano Federico Chiesa mwenye umri wa miaka 28 na mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee mwenye umri wa miaka 24 ambaye yuko Manchester United. Sasa unajiuliza Michael Carrick ataruhusu mambo haya yaweze kutokea? Kwa sababu toka amepewa timu kila mchezaji ameonekana kufanya kila kilicho bora kwa nafasi yake. Tusubiri tuone, hizi bado ni tetesi tu za soka. Kwingineko, mshambuliaji wa Everton na Guinea Bissau anaitwa Beto mwenye umri wa miaka 27 ni mojawapo ya chaguo la Juventus wanapotafuta kumsajili mshambuliaji wakati wa dirisha la uhamisho la majira ya baridi. Lakini mshambuliaji wa Ufaransa Randal Kolo Muani mwenye umri wa miaka 27 yuko Tottenham kwa msimu mzima akitokea Paris Saint-Germain ni chaguo nyingine ambalo Juventus wanalitazamia. Juventus wameamua, Waitaliano sasa wanataka kufanya maboresho zaidi ya kikosi chao, maana wamejaribu kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, kwa sababu kwanza wanamhitaji winga wa Liverpool Federico Chiesa, lakini pia taarifa zinaeleza Uholanzi pia wametia timu pale, wanamhitaji Joshua Zirkzee ambaye anaitumikia Manchester United. Lakini haijaishia hapo bado Juventus nao wanamhitaji tena mtu anaitwa Beto, noma sana. Lakini pia Kolo Muani mambo sijui yatakuwaje. Sawa. Lakini kiungo wakati wa Manchester United Bruno Fernandes anatarajiwa kusubiri hadi mwisho wa msimu kabla ya kuamua kuhusu mustakabali wake, huku mkataba wa sasa wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ukiendelea hadi mwaka 2027 na akiwa na chaguo la kuongeza mwaka mmoja zaidi. Bado mambo yanaweza kuwa magumu kwa sababu hii timu sasa hivi sidhani kwamba uongozi utaweza kuruhusu kuachia wachezaji ambao kila mchezaji ameweza kuonyesha kiwango chake bwana, kwa sababu kocha aliondoka, ukimwangalia Ruben Amorim alikuwa anachezesha wachezaji wengine namba ambayo sio typical kabisa, yani sio namba yake. Huyo anacheza namba 8, huyo anachezeshwa 10. Sasa kidogo ukiangalia hata sasa hivi formation na Michael Carrick mambo yamekuwa ni mazuri, Bruno na yuko huru, lakini pia kina Amad Diallo pia yuko vizuri. Kwa hiyo sidhani kwamba itakuwa hivyo, lakini hebu tusubirie kwa sababu mkataba wake unaisha pale 2027, lakini pia ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja, basi tunaweza tukapata taarifa zozote. Atletico Madrid wanatarajiwa kufanya mazungumzo na Atalanta kuhusu kumsajili kiungo wa kati wa Brazil mwenye umri wa miaka 26 Ederson. Ha? Everton pia nao wamekataa ofa kutoka Lazio kwa kiungo wa kati wa Uingereza Timi mwenye umri wa miaka 22. Kama mchezaji anakuwa na kitu kizuri na kimwangalia Timi uwezo wake umekuwa ni uwezo mzuri tu, umri pia timu nyingine zinaona kumwachia mchezaji ambaye ana kiwango kizuri alafu umri ukiwa ni mdogo inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo na mambo kidogo ameamua kupiga stop. Sawa, beki wa Newcastle United Mwingereza Jamal mwenye umri wa miaka 32 ameambiwa anaweza kuondoka klabuni hapo ikiwa mkataba sahihi utapatikana, ha? Kwa maana kumbe yuko kwa mkopo pale. Sawa, lakini Wolves wamekataa ofa ya pauni milioni 6 kutoka Roma kwa ajili ya beki wa kushoto wa Norway mwenye umri wa miaka 23 David Møller Wolfe, na taarifa zinaeleza kwamba David kuna uwezekano wa kuongeza tena kandarasi mpya pindi mkataba wake utakapotamatika, kwa sababu kiwango chake kimewapendezesha sana mbwa mwitu hawa Wolves.
Lakini meneja wa zamani wa Southampton na Rangers Russell Martin ni miongoni mwa wanaotarajiwa kuchukua nafasi ya meneja wa Leicester City kufuatia kufukuzwa kwa Marti Cifuentes. Lakini pia mchezaji wa zamani wa Leicester City Gary Rowett na meneja wa Hearts Derek McInnes pia wanafikiriwa na City. Yes, hizo ni tetesi za soka barani Ulaya. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Media. Ali Swali Mshana hapa. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwa heri.